Kila sehemu kwa kuna wahuni na kila muhuni aongea kilahaja cha kwao, etweza tukasema kilafuzi cha kwao. Weza kuwa kile kilahaja cha kwao chaendana na ule uhuni. Mfano mdogo kama Bongo. Bongo ukutana na muhuni, muhuni kweli kwenye maongezi, pia kwenye vitendo. Maana weza kukaba muhuni ukasikia mwanangu, "Oa, toa vitu vangu sauri hapo babu." Huku ankamata jisu, nkubya mbisu wa mbavu. Takubya mibisu mwanangu, nitakufanya chungio sasa hivi. Nitolee basi, toa tambo hilo. Mwanangu, muhuni, muhuni kweli. Kwenye maongezi mpaka nini ukasikia mwanangu sura ya mama tu, lakini moyo wa baba. Takubya mbisu sasa hivi, nkubya mbisu wa kichwa tokeze kwenye jicho. Etweza kuja Pemba, muhuni wa Pemba kashatia tumbakuye, wetika nkukaba, ngia vitu vangu.
God have
Nitakubya kisu sasa hivi. Ana kibisu kidiki, nitakubya kisu sasa hivi. Toa vitu vangu mbio. Bwana mkubwa, hiyo tumbaku isikushughulishe. Pemba si kwa uhuni, Pemba kwa dufu. Hiyo tumbaku isikushughulishe sasa, maana hiyo tumbaku naona kama yakupelekesha saa hii. Usincheze Masai ukantia mdomoni. Weka zingedu fupi ije kwa hunu huelekei. Basi muhuni utasikia, nitakubya kisu sasa hivi. Nkubya kisu cha mbavu. Akubya kisu hivi takupata uzuri hakipati. Bwana mkubwa, wewe nkwa dufu si kwa uhuni. Muhuni toka lini ikisomaza na azima sigara? We si kwa uhuni baba. Si kwa uhuni hasa. Eti muhuni Pemba toka lini na uhuni jamaa? Pemba kwa dufu. No.